Tutakusifu jina lako Baba, oh kweli.
Zablon Singers ni kikundi kikubwa sana na napenda sana mnavyofanya kazi yenu.
Ndio. Ndio.
Pengine akija msanii wa Bongo Flava akitaka kushirikiana na nyie, mpo tayari?
Mimi nisiwe muongo, niliwahi kuuliza hili swali, naomba nirudie. Nikasema kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa nini?
Haiwezekani sio kwa sababu tunawachukia. Haiwezekani kwa sababu wako kwenye kitengo kingine na sisi tuko kwenye kitengo kingine. Unaelewa?
Lakini tunaona kuna watu ambao wanashirikiana, tumeona Joel Lwaga,
Sasa iko hivi. Kila kanisa lina protocols zake. Naomba nirudie. Sisi ni Waadventista wa Sabato na sisi tuna miongozo yetu na kanisa letu. Ukitaka uthibitishe hili kwamba jaribu kuyachunguza makanisa, kila kanisa lina taratibu zake. Naomba nirudie kwamba ili sasa muamini kwamba hatuna tatizo na hao watu. Mimi sitaki kuwa mnafiki, nisiwazungumzie wengine. Hao watu wa Bongo Flava unaowazungumzia ninawafahamu sana na nyimbo zao ninazisikiliza. Kwa nini niwe mimi sitaki kuchuma dhambi? Na wasikiliza vizuri sana. Na watu wewe nikutajie majina, nitawatajia majina mpaka tutaenda asubuhi hapa nakwambia. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nawasikiliza, lakini hiyo kuwasikiliza hiyo inamaanisha ninathamini, ninaelewa kazi wanayoifanya na nina appreciate kwamba wanafanya kitu kizuri. Unaelewa? Lakini sasa na hii inamaanisha kwamba hatuna chuki na wao na hatuwaoni kwamba labda sio watoto wa Mungu. Wamechagua kutumikia hiyo idara. Kwa hiyo wako sawa kwenye hiyo idara. Sasa kulingana na kanisa letu, nadhani pia huwa tuna miongozo, tunaelekezwa na wachungaji kwamba kuna vitu ni lazima tuwaombe ruhusa. Kama tukiongea na wao wakatuambia fanyeni 1 2 3, tunafanya.
Sawa sawa. Nikisema kwamba imani yenu nyewe ni kali zaidi nitakuwa niko sawa?
Hapana, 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 hatumaanishi hivyo.
Zablon
Lakini pia kitu kingine tumepuzia kazi zao, hapana. Ila ninatamani nizungumze hili kwamba tunatamani sana, kwanza huwa tunatamani tunasema huyu angekuwa naimba gospel, watu wakamjua Mungu kupitia yeye, sauti yake, yani anavyoimba. Tunatamani sana afanye vizuri zaidi kwenye kazi ya Mungu kuliko huku aliko.
Kuna swali lingine la mwisho nadhani ni kwamba Bwana Yesu kipindi kile wakati anaeneza hii Injili alikuwa anakaa na watu wa aina mbalimbali, haijalishi walikuwa wasafi hawakuwa wasafi, lakini lengo ni kufukuza giza palipokuwa, yani ni kufukuza giza na kuleta mwanga palipokuwa na giza. Sasa kazi yenu ni kuinjilisha kwa njia ya uimbaji. Je, mko tayari kuinjilisha katika mazingira ya aina yoyote ile, ikiwemo mazingira ambayo wameyazungumzia hao?
Kufanya kazi na
Naomba
kufanya kazi na wasanii wa Bongo Flava.
Lakini
hili swali
Kabla mwenyekiti ajibu.
hapo pia naongezea, kuna msanii mmoja tu kupiga show ama kuimba sehemu za klabu sisapoti kabisa, kwa sababu ipo kinyume na nini na ipo kinyume na Mwenyezi Mungu kwa mada yake alivyosema, na ni kweli pale kuna mizizi ya dhambi kama vile ulevi pamoja na vitu vya hapa na pale, si ndio? Imeandikwa kwenye Biblia. Je, ninyi mnazungumziaje ukilinganisha na Bwana wetu Yesu Kristo? Alikuwa anakaa na watu wa aina mbalimbali, penye giza lengo lake ni kupeleka mwanga.
kabla hajajibu huyu, naomba niongee, niseme hivi. Zablon Singers, kwanza kabisa nyimbo zetu tunaimba kuwatafuta watu walioko nje ili wamjue Mungu. Hatujiimbii sisi kama Waadventista wa Sabato, sisi kama sisi, ila tunaimba kuwatafuta walioko nje ili waingie ndani wamjue Mungu kama sisi tulivyomjua Mungu, na wao waione nuru kama sisi tulivyoiona. Ni vizuri zaidi mimi kama nikijitenga nisifike kwako kwa sababu nakunywa pombe, alafu mimi nisije kwako. Biblia inasema kwamba kwanza neno kubwa tuliloumbiwa binadamu au wanadamu wote ni upendo. Ndo kitu cha kwanza na ndo amri kuu, upendo. Mimi ninapokutenga wewe ni mdhambi, ninajihesabia haki. Nimejihesabia haki kuliko wewe Ambaye sasa unakunywa pombe. Na yawezekana mimi nikaanguka, ila wewe ambaye ulikuwa unakunywa pombe ndo ukaja ukanihubiria tena mimi ambaye nilikuhubiria wewe nikarudi. Kwa hiyo yani tunafanya kazi ya Mungu, si kusema kwamba tutawatenga watu walioko klabu tusifike. Tunapaswa kwenda, hata nikikuta mtu anakunywa pombe nimwambie acha hii pombe, Mungu anakuhitaji.
Okay. Sawa sawa. Umesema najibu mwenyekiti pia. Okay, huyu hapa ni mwenyekiti wa ZABRON SINGERS, yuko na mke wake. Kuna swali limeulizwa, nafikiri atalijibu hapa pia na yeye.
Kwa mujibu wa Biblia inasema enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Sasa hajasema muende makanisani, amesema muende ulimwenguni kote. Sasa huko ulimwenguni ni wapi? Ni pamoja na huko unapotaka wewe kwamba unapouliza kwamba mbona mkienda huku inakuwaje? Sisi ndiko tunataka twende huko sasa. Yaani kwa wale ambao ninyi mnaohisi ya kwamba hawa hawafai, sisi ndio tunawahitaji wale ambao hawafai ili waende kwa Kristo. Na kwa sababu hiyo tukiwa na mantiki ya kwamba kwani Yesu anahitaji watu ambao wameokoka peke yake? Kwanza yeye anataka wale wa dhambi, ili wale wa dhambi wakija awatakase, na watakase kwa ile kweli ambalo ndio neno la nani? La Mungu. Akisha kuwatakasa wafanye kuwa ni watoto wake. Na hilo ndilo lengo kubwa la kwake. Anahitaji watu wote. Ndio maana anahitaji kwamba watu wote waweze kupata wokovu. Hayupo kwa ajili ya watu walioko makanisani, ila yupo kwa ajili ya watu wote. Mimi na wewe ni watoto wa Mungu na wote tunatakiwa tupate wokovu. Asante.
Sasa narejea kwenye swali la huyu. Anachojaribu kumaanisha yeye ni kuwiana pale kwamba msanii huyu wa Bongo Flava atakapokuja kuhitaji kufanya kazi na nyie, ina maana itakuwa ni moja kati ya uinjilishaji. Je, kama lengo ni hilo kuinjilisha, kwa nini hatokubaliwa kufanya kazi na nyie? Nikawauliza, mkajibu lile swali, nikamwambiaje? Kwa hiyo tumalize kwamba imani yenu ni kali zaidi, bado mkakataa. Hii ipoje?
Kwanza niseme kwamba waimbaji wa Bongo Flava tunawapenda sana, na ijulikane tu ya kwamba tunahitaji tuungane, kwa sababu Biblia inasema imani inatakiwa iwe ngapi?
Tushaelewa.
Moja, na Bwana wetu atakuwa ni mmoja na ubatizo utakuwa ni mmoja. Tukishafikia hapo, maana yake wote tunatakiwa kuungana kuwa kundi moja. Wasanii wa Bongo Flava wote na wale wengine wote tunawahitaji tuweze kuungana pamoja ili tuweze kukaa na Bwana wetu mmoja. Hayo ndiyo mantiki ya Biblia. Na kwa sababu hiyo hata sisi tunawahitaji waweze kuungana pamoja na sisi. Kwanza sisi tunatamani waungane na sisi ili tuweze kufanya kazi ya Mungu.
Waimbe gospel. Okay.
Na
So tumalize hapo. Akija kama anaimba gospel, mtamkubalia?
naam, aje kuimba gospel haina shida, haina shida, tunakubaliana na hiyo.
Hiyo collab mtakayofanya ni iwe gospel. Haina shida. Iko sawa? Okay, sawa.
Naam.
Basi tumeelewa bana vizuri, asanteni sana.
Basi mbarikiwe sana.
Sawa.
Tunawashukuru sana.
Okay.
ZABRON SINGERS mpo Dar es Salaam kwa ajili ya kushuti album ama kutengeneza album, si ndio?
Tuko tunahitaji kushuti albamu ambayo tutaanza kushuti kuanzia kesho. Albamu hiyo inaitwa Niko Sawa. Na kwa sasa tuko hapa, tutafanya hiyo kazi, tukimaliza tunarudi kwetu mkoani.
Okay.
So kwenye hiyo album tutegemee labda kutakuwa na Christina Shusho na Rose Muhando.
Hatukuwaandaa. Siwezi kuwaahidi Watanzania wakati bado hatujawaandaa. Na kwa mantiki hiyo tu, ule mfumo wa kwetu tu jinsi tulivyoanza ndivyo tutakavyokwenda. Lakini tunahitaji tutengeneze kitu kizuri zaidi kuliko kile cha kwanza.
Nyimbo ya Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imesambaa sana ulimwenguni. Pengine na kwenye mapato pia imekuwa ni sawa na hivyo ilivyosambaa ulimwenguni kote.
Tunashukuru Mungu kwa kweli tunapata, hatuwezi tukamkufuru Mungu kwa hicho kidogo kinachopatikana. Sisi tunashukuru Mungu kwa sababu lengo letu ni kumtumikia Mungu na wala sio pesa. Kwa hiyo kile chochote kile kipatikana, hata kama ni shilingi 100, kwetu sisi ina thamani sana.
Siri ya ZABRON SINGERS tuseme kwamba familia kukutana ndo siri kuu, ndo imefanya mpaka sasa hivi kundi linakuwa ni imara sana, au kuna kitu extra ambacho hatukijui kinachosaidia sana si ZABRON SINGERS kuwa juu?
ZABRON SINGERS kuwa juu ni Mungu pekee. Na kwa sababu hiyo Mungu amekubali kututumia, na sisi tunachokubali kwa Mungu tumekubali kutumika kwake. Ndio maana unaweza kauliza siri kubwa ni nini? Siri kubwa ni Mungu, na Mungu pekee ndiye anayejua atatufikisha wapi. Lakini lengo letu, kile Mungu alichokusudia kifanyike, tunahitaji kifanyike zaidi ya hapo.
Shukrani sana.
Asante sana.